Simba wanajua walivyoondoka wakati wa Darosa ambaye alikuwa akai kwenye benchi.
Mm.
Sasa mtakwenda na Matola ambaye hatakaa kwenye benchi, mnaishije? Lazima mtafute mtu kwa haraka. Lakini coaches hawa wanapo sasa hivi kwenye vilabu lazima mikataba yao ipelekwe TFF.
Mm.
Maana yake lazima uwe na mkataba na klabu.
Mm.
Kwa hiyo wewe yani itakuwaje? Lazima watu wazungumze na timu yako. Walipofikia kwamba bana tunamtaka Mgunda, lazima watazungumza na Coast tu.
Na cost. Mm.
Unaona? Na wamempata kwa haraka. Hii ilishawahi kutokea huko nyuma.
Mm.
Hata wakati wanamtaka Matola. Matola walimtaka akiwa kocha wa polisi, watu wanasahau tu. Lakini kwa mtaka kocha msaidizi mwenye kigezo hiki, mwenye lisensi, bana kuna Matola yuko polisi, wakaenda wakamchukua. Leo watu wanazungumza kwa mfano eti Mgunda akienda wakimalizana au ikitokea chochote na Simba alafu akaamua kurudi Coast au kwenda timu nyingine.
Mm. Mm.
Kwani kuna dhambi gani? Hivi mara ngapi Juma Mwambusi anakuja Yanga anaondoka, alafu akienda timu nyingine anarudi Yanga Africa tena? Mara ngapi?
Mm. Na hisi
Mara ngapi?
Mara ngapi? Tujiulize mara ngapi?
Mara ngapi Juma Mwambusi anakuja Young Africa kocha msaidizi, anakaa anakuwa kocha mkuu, anaondoka anakwenda kuwa sehemu si Azam si kocha mkuu, anarudi tena Yanga, anaondoka si anakwenda wapi huko MCC, anarudi.
ni mara kadhaa imetokea. Mm. Mm.
How coaches wanavyofanya. Kwa hiyo mimi sioni kama kutakuwa na dhambi yoyote.
Mm. Na hisi watu wengi ndio wanapofikiria hilo.
Mgunda akija mwalimu mwingine, Mgunda akaambiwa awe msaidizi, akakaa, wakashindwana, akaondoka, akarudi Coast au akaenda MCC, akaenda sui Hefu, siku nyingine Simba wakimtaka akarudi, hakuna shida yoyote.
Mm.
Ila hii habari ya kuambiana eti kocha anafundisha timu mbili, hau hakukuwa na hiyo sehemu.
Haiwezekani.
Jemedari, nataka nijaribu kupita sehemu kwenye hii barua uone ambapo watu wanapata shaka. Barua hii kuna paragraph namba 4 inasema uongozi wa klabu ya Simba tuna ushukuru uongozi wa Coastal Union kwa
Si ndio tuloisoma mwanzo?
Mwache aseme.
ngoja kwanza, ngoja nisome. Kwa kumruhusu kocha wao Juma Mgunda kujiunga nasi kwenye kipindi hiki cha mpito.
Ndio hiyo ambayo nimeisoma mwanzo.
Wakati no, subiri.
Mwache tu, mwache aseme.
Ngoja. Hao wanaosema wote wakati wana move kutoka sehemu moja na sehemu nyingine, watu huwa wanatoa taarifa ya kusema kwamba tumemwajiri mtu fulani au tumemchukua mtu fulani kutoka sehemu fulani. Hapa hii paragraph inasema tuna kwa kuturuhusu kumchukua kocha wao kwa kipindi hiki cha mpito.
Sasa
Ina maana haya makubaliano kwa mtu ambaye unasoma kwenye mazingira ambayo ya kutaka kuangalia uzito wa hii taarifa, lazima uone kwamba maybe kama vile kwamba anakuja alafu atarudi
Swali.
Mwache
kwao.
Nataka swali moja.
Na ndio maana
juu, soma juu, soma juu inasemaje?
Tumalize kwa swali. Mimi na swali.
mimi nataka hii paragraph.
Soma kwanza juu, sio
Ngoja nimalize.
Ndio maana Twalibu sasa, ngoja twende taratibu.
paragraph imekuja chini. Juu imesemaje? Si imesema kila kitu.
Jemedari, twende taratibu.
Kumruhusu kocha wao kwa kipindi hiki cha mpito.
Twalibu unaturudisha nyuma. Na ndio maana mimi nikasemaje?
Tunu tulia.
Mwanzo nimeisoma hii paragraph na wewe ulikuwepo hapa hapa na tumeitolea ufafanuzi.
Ngoja nikuulize swali. Jemedari. Tunu.
Sasa sijui tena unataka kitu gani ndugu yangu.
Hebu ngoja. Tunu, ngoja subiri.
Mimi nahitaji tafsiri tu kutoka kwa wataalamu.
Sasa tafsiri hiyo tutakuwa tunarudia tu hiyo tafsiri kila wakati.
Ngoja Tunu, ngoja. Simba ngoja swali. Swali langu kwako. Simba hapo kwenye kipindi kipi wanakiita cha kwanza?
Changamoto.
Sio cha mpito hiki.
Simba wako kwenye kipindi kipi? Simba.
Sio cha mpito.
Sasa unaanza tena.
Ngoja, kipindi cha mpito. Kwa nini unasema kipindi cha mpito?
Cha mpito hata kocha wamesema tunamchukua kocha wa muda kuwa kocha mkuu wa muda.
Simba wapo kwenye kipindi gani? Wao wenyewe ndio.
Muda maana yake nini?
Ni kipindi cha mpito, ni kipindi cha mpito ama sio cha mpito?
Anyways,
Muda maana yake nini?
Yaani hapa tuzungumzie swala la kocha wa muda.
Sasa unakungoja, mbona wewe
ngoja.
Sasa unataka tuzungumzie nini?
si tunakusikiliza unataka tuzungumzie nini?
Twende hivi. Twalibu, ukakasi uko wapi? Ukakasi wa watu unaosema
Kwa kuturuhusu kumchukua kocha wao.
Sasa
Ndio, kwani alikuwa kocha wa nani?
Unaona?
Kwani
shida yako iko wapi?
Kujiunga nasi kwenye kipindi hiki cha mpito.
kocha wa nani? Ndio. Ndio, kwani
Tuendelee mjini. Na
Simba wako kwenye kipindi gani?
Mgunda kabla ya kutangazwa kuwa kocha wa Simba alikuwa kocha wa nani?
Jemedari na Maestro tuangalie na